Wakikukamata wale, yani hawana huruma, kwa sababu mimi walinikamata wakataka waniingilie kinyume na maumbile, nikawachoropoka pale, wakawa wanapiga risasi juu zikawa zinapita kama miguuni huko.
Ndio.
Hey, yani kwa kweli yani wale jamaa hawana huruma kabisa.
Sasa wewe kwani kipindi wamekukamata, ule muda wakiwa wamekukamata, walitaka walianza anzeje? Walianza moja kwa moja wanataka kuingilia au ilikweje kweje hapo?
Walikuwa kama wananisukuma hivi, wewe tunaleta hela, leta hela, tunataka hela, tunataka hela. Nikamwambia bwana, mimi nimetoka Tanzania. Tanzania kule sisi hatuna hela.
Ndio.
Huku tumekuja kwa ajili ya utafutaji.
Na biashara.
Kama ambavyo mnajua sisi ni wafanyabiashara.
Mm.
Na sio wafanyabiashara wakubwa, ni wafanyabiashara tu wadogo. Mwingine nikaona anasema, hawa Watanzania hawa wana hela sana. Nikamwambia jamani, mimi sina chochote. Sasa yule mkuu wao akanichukua, akanipeleka geti. Nilipoona anataka achukue mafuta kilainishi, mbio nikatoka mbio.
Ukakimbia.
Nikakimbia, wewe huwezi kubaki.
Sasa labda naona uliona mkuu wake mwingine anasema leta hela, na wewe uliweza kuwaelewaje au walitumia Kiswahili kuweza katika mazungumzo yao?
Mimi sasa unajua kule Kongo naenda mara kibao tu.
Ndio.
Kwa hiyo kule nimefikaga kule kuna baadhi ya maneno naweza kuyasikia lakini kuongea ndo siwezi. Kwa hiyo akiongea hivi Kikongo naona kabisa hapa wameongea neno fulani, ila mimi kujibu ndo nashindwa.
Okay.
Yaani kuongea Kikongo mimi nashindwa, lakini mtu akiongea mimi namuelewa.
Ndio. Mm. Okay.
Kwa hiyo nikawa nasikia pale anasema basi huyu inabidi niende naye ghetto huyu. Akanipeleka sehemu moja kulikuwa kuna kanyumba fulani kama kamanyasi hivi.
Mm.
Kwa sababu wao yale ile sijui anasemaga ile mamitutu manini mamizinga wameweka kama kuna kanyumba fulani hivi wameweka kama kamanyasi hivi pale mjini Goma.
Wameweka mtu. Ndio.
Kwa sababu mji wa Goma umezungukwa sana na misitu. Yaani misitu mikubwa, misitu minene.
Ndio.
Yaani kwamba yani ukichomoka tu pale hivi kama upo makini unakutana na simba, unakutana na ngedere, unakutana na hawa nyoka wakubwa, hawa anakonda hawa.
Mm. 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 Mm.
Wanasema anakonda yupo tu eti Brazil, lakini hata kule mji wa Goma katika ile misitu mimi nilimuona amenyanyuka hivi.
Mm. Mm.
Nikamkimbia. Nilivyomkimbia pale ndio nikasema kumbe wanasemaga tu anakonda yupo Brazil tu, kumbe hata huku yupo.
Mm.
Ndio nikawa nimemuona pale.
Mm, sahi. Na sasa kwa katika harakati hizo au katika vurugu vurugu hizo, ni ulipata labda hata kuona viongozi wa Kongo waliweza kuchukua hatua gani au jeshi la Kongo lilikuwa linachukua hatua gani kuweza kuhakikisha watu wanapata amani na kukaa salama katika nchi yao?
Hey, wale jamaa wale wa M23 wale jamaa wamejiandaa.
Ndio. Mm.
Yaani hakuna kiongozi wa Kongo ambaye anafurukuta kwa wale jamaa. Wale jamaa wana nguvu, wana power.
Kweli eh?
Yaani ule mji wote wameuzingira.
Mm.
Alafu kwa zile silaha nzito nzito ambazo kiukweli wale jamaa walijipanga.
Ndio. Mm.
Sijui wanadhaminiwa na nani, yani sijajua.
Na kwa ufupi labda mimi niliweza kushuhudia, nilishuhudia kwa sababu tulienda kwa ajili ya kuchukua taarifa kule, kuandika taarifa mbalimbali na dunia iweze kufahamu. Walitumia vifaa vyao wakapiga, na hisi ulikuwa mzinga.
Mzee.
Sauti ilikuwa nzito mpaka mwenyewe nilihisi kama moyo umeshtuka, pressure ipo juu. Sasa nikaanza nipo na najaribu kuimagine wewe ambaye ulikuwa nao wanapiga vifaa vyao vya moto ukiwa nao, wewe labda afya yako hausikii kama afya yako labda inafifia inatetereka kwa sababu ya mishtuko hiyo?
Hapa penyewe unavyoniona hivi nimeenda hospitali mara tatu.
Ndio.
Pressure ipo juu, yani mi pressure ulienda kupima, mimi nilikuwa sina pressure, lakini pressure juu.
Mm.
Kwa sababu ile mizinga ile wanaipiga mtu, mzinga upo mguuni.
Mm.
Puh!
Mm.
Sasa unasema jamaa wanataka waniue nini?
Ndio.
Kiukweli kabisa ndugu mwandishi wa habari, niseme uongo.
Mm. Ndio.
Nilijisaidia haja kubwa kwa sababu ya pressure.
Pole sana.
Unajua mtu ambaye hujaenda vitani jinsi ambavyo inakuwa. Unajua kabisa kwamba mtu ambaye hajaenda vitani jinsi ambavyo kwa hiyo hata risasi tu kale karisasi kadogo kale mtu unatetemeka. Sasa mzinga wanapigia miguuni.
Unatetemeka je? Ai, ai, ai.
Ndege kuna moja ndege fulani hivi ilikuja hivi, waliitungua juu kwa juu, juu kwa juu.
Mm. Juu kwa juu.
Kwa hiyo lazima pale utetemeke. Kwa hiyo nikajikuta pale nimesaidia, nimetoa haja zote mbili kwa mpigo.
Mm.
Yani kubwa na ndogo.
Pole sana.
Asante sana aisee.
Pole sana. Tunacheka lakini inaumiza sana.
Ule mji wa Kongo watu wanaishi kwa shida jamani. Kama ni madini tu yale yanawasumbua wale jamaa, basi watoe kabisa yale madini yale, yani madini yale yanasababisha vitu vikubwa.
Kweli? Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Na ule mji una madini ndugu yangu.
Mm.
Yaani kama yanamwagika kama ambavyo Nile inamwaga maji katika mto wake Victoria.
We, yanamwagika.
Yaani madini yanamwagika ni mengi na hisi ndo tatizo.
Sasa najiuliza hawa labda wewe kwa uliwaona kabisa. Hivi ni hawa nani wavamizi hawa ni wazungu au ni Waafrika?
Wana rangi gani?
Vikongo tu, vikongo, yani vikongo hivi vijamaa vikongo tu vina mustachi hivi, ila sasa na imani kwamba vitakuwa vinazamiliwa na watu wakubwa wa kama mataifa ya nje.
Watu ambao okay.
Kwa hiyo mataifa ya nje wanajifanya kama tu wanawabembeleza watu kwamba tutatuliza, tutatuliza, lakini wanataka ule mgogoro uendelee ili waendelee kuchota yale madini, kwa sababu simu zinatakiwa zitengenezwe, vifaa vya elektroniki vinatakiwa vitengenezwe, vifaa vya umeme vinatakiwa vitengenezwe, na yale madini yanatumika kutengeneza hata hii simu ambazo tunaongelea, makompyuta, makamera haya ambayo mnaishukulia hizi habari.
Ndio. Ili wasikae na amani. Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Yale madini yana umuhimu mkubwa sana pale nchini Kongo. Yaani yana umuhimu mkubwa, ndio maana wazungu wanajifanya kama tutastopisha, lakini hawastopishi kwa ajili ya vita inavyoendelea.
Oh. Ndio.
Wao waoga wanaenda wanachota mzigo, wanachota mzigo.
Sasa kiufupi kwa kumalizia, wewe unashauri nini haya mataifa ya kicapitalist? Kwa sababu sasa kwa tumeona kwamba ni Wakongo wenyewe wakishirikiana na watu wa nje. Unashauri nini wafanyeje ili watu wa Kongo waweze kupata amani, waweze kufurahia katika nchi yao?
Yaani pale ili kitu kimoja kifanyike ni lazima yafanyike mauaji ya kimbali.
Mauaji ya kimbali.
Mauaji ya kimbali ni mauaji ya aina gani? Ni ya kuwaua watu pasina kuwaonea huruma.
Ndio.
Hivi unajua kabisa kwamba unavyoenda kutetea ile nchi uruhusiwi kuwapiga risasi wale wanajeshi.
We.
Hutakiwi kuwapiga risasi kabisa kwa sababu wanadai ni haki za binadamu.
Ah.
Kwa hiyo sasa, yani kama mnaenda kulinda amani, inatakiwa risasi mpige juu. Sasa wewe watu wanakushambulia na risasi ambazo ni risasi za kweli. Wewe unalenga juu, wao wanakulenga.
Wanapiga juu.
Hivi hapo unaweza ukatatua huo mgogoro?
Hapana.
Kwa hiyo pale viingie vifaru kama vya Tanzania JWTZ.
Ndio.
Watu wa makomando waingie pale. Siku mbili wale vifaranga wameondoka. Siku mbili vifaranga wale wameondoka kwa sababu jeshi la Tanzania lina power.
Wameondoka kabisa. Lina power.
Pale ni kwenda kumwaga njugu tu. Yaani pale ni kumwaga tu njugu.
Kweli?
Kwanza mimi wamenitisha wale jamaa. Yaani kwanza sitaki hata kuwasikia.
Ndio.
Wamenitisha vibaya mno. Yaani risasi walikuwa wanapiga miguuni tu.
Wanapiga miguuni.
Yaani bila mimi kuchomoka kwa wenye mikono wale jamaa, leo ningekuwa nimeshauliwa kule. Kwanza sasa hivi ningekuwa ninaanza hadi kuoza.
Aise, pole sana.
Asante sana.
Pole sana bwana. Ni changamoto za maisha na tunatumaini haya mambo yataisha na Kongo watabaki na amani yao.
Ni kweli. Ni sahihi.
Sasa una ujumbe gani kwa nchi kama ya Tanzania ilivyo na amani? Unaweza ukawashauri nini ili waweze kuona thamani ya amani walionayo na waweze kuitunza?
E bwana, amani ya Tanzania itunzwe kwa gharama yoyote.
Ndio.
Na ikiwa kuna mtu atahitaji kuivunja imani hii, amani hii ya Tanzania na huu utulivu, huyo mtu auliwe.
Kweli.
Laiti wa Tanzania wangeona Wakongo maisha wanayoishi. Laiti wa Tanzania wangeshuhudia ile vita jinsi ambavyo watu wanateseka. Watu wanakimbia hawana maji, watu wanakimbia hawana chakula, watu wanakimbia hawana chochote zaidi ya wao na watoto wao.
Ndio.
Alo, vita mbaya. Vita isikie Kongo tu, ila isije katika nchi yako.
Vita mbaya sana. Kweli.
Vita ni mbaya jamani. Hii amani ya Tanzania muilinde kwa gharama yoyote. Mkiona kuna mmoja anataka kuipoteza amani hii, huyo kichwa chake yafaa afungwe jiwe afu akazamishwe mtoni kama Yesu alivyosema.
Ndio. Akazamishwa mtoni. Aise, kwa kweli pole sana. Na vipi check up ya afya yako, labda hospitalini umeshamaliza matibabu labda au unaendelea kuhudhuria clinic?
Labda tu niwaoneshe watu,
Ndio.
Nina risasi moja walinipiga.
Ndio.
Nina risasi moja walinipiga. Ngoja uione kidogo. Unaona hapa? Hapa hivi. Hapa walinipiga risasi.
Okay.
Kwa hiyo hapo walinishona, waliponishona ndo hapo sasa hivi naendelea vizuri.
Oh.
Lakini pia walinipiga risasi sehemu za siri hapa.
Ndio.
Wale M23 mimi sitaki kabisa kuwahadisia.
Kabisa.
Wale sio watu.
Pole sana.
Yaani walinipiga hiyo risasi, lakini sasa hivi namshukuru Mungu naendelea vizuri. Mungu ananisaidia.
Afadhali. Basi sawa, nakutakia wakati mwema.
Asante sana.
Nashukuru sana, tutaendelea kukutana kujuzana mengine na habari mbalimbali.
Asante, asante sana ndugu mwandishi wa habari.
Aya.